Kama kawaida, mpenzi mtazamaji wa MMS TV, niko pamoja na Jintre Jintrino kwenye bonge la tamasha ambalo linabeba jina la Kinaanguka.
Gentre Jintrino. Yes, I say. Yes.
Vimambo Gentre,
Eba, mambo safi.
uko fresh bro?
Eba, niko vizuri sana.
Niambie basi, naona vitu vyako si vyepesi baba.
Yeah. Si unajua mimi sifanyagi mambo mepesi.
Nakubali.
Mimi sifanyagi, unajua kwanza watu wajue sifanyagi nguo za Burundi. Ah ah.
Yes, tukianza Gentre, bado kama hatujaendelea moja kwa moja kwa vipindi vyetu, ungeniambia bei ya hii hapa, hii hapa, mwisho rafiki.
Hii ni euro 500 hii. Hii sio ndo inabeba nguo. Hii ni euro 500.
Aha.
Hii ni euro 500.
Afu hiyo koti
Yes. Ah, hii koti nimenunua pesa za kawaida tu. Ya, nimenunua pesa za kawaida euro 300 hizi.
euro 500 hii sengle, afu hii 300, afu hii cheni hapa hii.
Hii 300. Hii ndo ina bei kubwa hii. Ah, yaani mimi nakwambia mambo mengine ni hatari. Yaani acha usinitengenezee fitna.
Kweli. Ah, unaweza katoa siri tu tukajua.
Yeah, acha usinitengenezee fitna. Hii inatosha. Acha niwaambie mambo mawili.
Yes.
Usitengenezee fitna mwanangu. Sio mimi nafanya vitu vikubwa.
Afu hizi Ray-Ban, hivi hizi Ray-Ban
Ray-Ban pesa za kawaida nitumie ninunua tu pesa kidogo hapa nani hapa Dubai euro 20. Nimenunua vitu vya kawaida.
nikitazama hochi hapo.
Watch. Ya watch ya kawaida tu na yenyewe peke euro 20 hapa Dubai. Mimi sivagi vitu vya Burundi mzee.
Basi huyu hapa ni Jintre Jintrino ambaye niko naye hapa.
Sivagi. Yes. Yeah.
Jintre Jintrino ni mtu gani katika mziki wa Buja Flava kwa hiyo?
Yeah. Ya, ni mtu ambaye ana msaada mkubwa na Buja Flava.
Yes.
Ni mtu ambaye anajaribu kukosoa pale penye palipinda kwenye Buja Flava. Ni mtu ambaye anajaribu kuwaonesha watu waache chuki ili mziki uendelee. Anayefanya mziki mzuri kwenye lugha yoyote ile au kwenye style yoyote ile, wamwache apite ili mziki uendelee kwa pamoja. Jintre Jintrino ni mtu ambaye hataki kuona wasanii wanabaguana. Anataka kuona msanii wa Kinama, wa Buyenzi, wa Kiriri, wa wapi, wote wanakuwa kitu kimoja ili kupata maendeleo ya pamoja. Yaani kitaja ni vitu vingi yani, yeah.
Jintre Jintrino, tukitazama mziki wa Buja Flava unaozungumziaje wewe kivyako?
Mziki wa Buja Flava umepiga hatua kubwa. Ukitazama wasanii wa zamani na wasanii wa sasa, wote ukitizama objective yao ni moja, mziki kusogeza mbele. Kumbe kitu kinachohitajika kufanyika kwenye Buja Flava ni watu kuwa pamoja, waache zile virus za fulani alinambiaga hivi, fulani alinambiaga hivi, au nimbague huyu, nimbague huyu, nifanye hivi, nifanye hivi, hivyo tuviache, ndio Buja Flava itaendelea mbele.
Tukibaki hapo hapo kuhusu Buja Flava, jana pamekuwa bonge la show ambayo imebeba jina la Stand Up Karim Babele, na nimetizama tamasha hiyo, ilikuwa karibuni wasanii wote hapa nyumbani, lakini baadhi ya wasanii fulani fulani hawakuweza kufika katika show hiyo.
Yes. Yeah.
Na wewe kama Jintre Jintrino sikukuona kabisa mwanzo mwisho. Vipi kuhusu hilo?
Yeah.
Hawakutaka kuweza kuchangia au vipi?
Yeah, unajua kitu nikwambie, mimi kwanza nijiongelee, siwezi kuongelea wengine, labda walikuwa busy, labda walikuwa na mambo fulani.
Yes.
Unajua kuna wakati mtu unapanga kwenda lakini unakutana na tatizo linakufanya usiende. Ila nikijiongelea mimi kama mimi, si katika watu watatu ambao wanalijua tatizo la Karim nimo. Katika watu watatu ambao walikimbia toka anaanza kuumwa mpaka hivi nimo. Yaani huwezi kuamini, jana nilipita pale Kozi nikasimama kwa barabara, nilikuwa niko mimi na Champagne na DJ Pro, tukamuita mtu ambaye tulikuwa tunamtafuta, baadaye tukaenda kwa Karimu, kuna pesa tulikuwa tunambebea pia. Yaani mimi kutokufika, lakini tatizo lake mimi niko karibu nalo sana. Kutokufika ni kwa kuwa tulikuwa na show leo, alafu jana kuna vitu vilikuwa vilingiana. Lakini pili, kingine kitu kikubwa tulikuwa tuliplan ile show, tuitafutie uwanja mkubwa wasanii wote, kwa kuwa watu wenye wako pale ni mastaa afu wana majina makubwa. Tusinyimi na watu wadogo wadogo, kwa kuwa pako show ilikuwa ishakuwa promote muda mrefu kama mwezi, mwezi na kitu, miezi miwili. Hii yetu ya Kinaanguka, hii ya Champagne, tuache wiki ipite, next week tutafute uwanja mkubwa paingie watu wadogo na wakubwa, maanake pale kuna watu wadogo ambao tuliwanyima haki. Lakini haikuwa lengo likubwa, ilikuwa ni mawazo, lakini kilifanya tusifiki pale ni kwa kuwa tulikuwepo hospitali, lakini kuna vitu vingine vilikuwa vinatubana vya kuorganize hii show, yeah.
Kwa kumalizia kipindi chetu, niambie ni kitu gani ambacho